And I was even more excited to see ladies in the team.
Taki.
Eh, lazima.
Mzima lakini.
Mimi niko mzima.
Karibuni sana. Hello, hello sir.
Kwa hivyo hiyo ndio jikoni.
Tony Kwalanda.
Wilson, eh?
Wilson, Tony, Kevin, eh? Pleasure, pleasure. Niaje bro?
Poa poa.
Mzima? Safi safi. Otherwise, karibuni bwana.
Niambie bana. Hii lazima.
Yetu ligi iko huko, alafu nataka mimi nikiingia hapa na huko. Hapa ndo nataka mwende mkae msikie. Hapa ingia na kiatu, ingia na kiatu.
Sasa
Tutaosha. Sasa mtu wa kuosha unataka atoe wapi do?
hakuna mahali unaweza chai ya Waluhya huko nje ukunywe.
Unataka mtu wa kuosha nguo akule nini? Mimi ni wa Chelsea bwana. Wewe si fan wa ball? Ah, sasa wewe ni acha nisikutukane.
Karibu sana, karibu sana. So who's going in? The both of you?
Me and then he'll do a demo intro. We didn't know the space was huge, man.
It's huge.
Yeah,
Sawa, wenye tunaingia kwa coffee just have a
Jambo jambo.
yeah.
Kwa salama?
Kwa salama
Wenye wanafanya demo ni nani na nani?
Huyu atafanya demo na yeye, lakini bado tunaingia kwa stage na head coach ni president wa federation.
Okay. Okay.
Welcome. This is Sports 360. This is Tony Kwalanda. You are live on Look Up TV every Monday from 10 p.m. all the way to 11. This is the place to be. This is the place you win. This is the place you get all the best news in sports making headlines. World Kickboxing Federation Kenyan chapter himself. I have never seen him with those very beautiful shoes since I met him in my entire life. But finally, the young man has seen light. My very good friend Takid is in the house together, of course, with several other contingent. Alikuja peke yake, of course, in the World Kickboxing fraternity. They are here to share their very beautiful story and the good things about kickboxing in the country. It is a sport that you can take part in. You don't have to play football alone. You don't have to do swimming alone and golf maybe alone. But you can play, you can do kickboxing, and has rules and can take you places, not only in Kenya, but across the world. He's actually, I mean, Takid just jetted this afternoon from an international meeting with the World Kickboxing Federation. Takid Masters, he's the president of World, World Kickboxing Federation Kenya. Yeye ndio anawakilisha, yani yeye na Nick Mwendwa wako WhatsApp group moja. Nick Mwendwa ni president wa football, Takid Masters ni president wa World Kickboxing Federation ya Kenya. Nimesema vizuri Takid.
Nimesema vizuri, nimeingia.
Lakini shida za Takid Masters ball nje.
Ah, si nje vile. Unajua zote ni sports. Hata kwenye nilikuwa nataka kuchangia sana ni hapo kwenye Ronja amesema hapa Kenya yenyewe tumelalisha, na ni ukweli kwa sports zote. Na hiyo ni kitu hata mimi nikasirisha tu sana. Sasa ukiangalia TZ inaweza kuwa na stadium yani nzuri aje yenye inaweza hadi nini host, imagine.
Host watu vizuri.
Na sisi Kasa tukizaliwa, hata before tuzaliwa, hata mababu zetu wakizaliwa Kasa ilikuwa. Na eti Kasa ndio tunajivunia international what stadium.
Kupata stadium
Can you imagine ukienda kwa rooms zao za changing rooms, ukienda nini, no, hiyo
International stadium.
chali.
ni kitu lazima tuamkie sasa. So hapo ndio naweza changia kwa ball pia.
No, unaona uko na content. Unaona wewe uko tu sawa. Wewe uko alikuwa ananienjoy ati ajui ball.
Hayuko mbaya sana, alikuwa anakuenjoy.
President is well briefed. Looking at how younger Takid ndio hiyo. Huko stadium inajaa mpaka watu wanalala nje Takid.
Can you imagine? Juzi nimesikia His Excellency President wetu William Samoei Ruto akisema vizuri sana wakati Gor Mahia, na mimi sijakuambia uanze kuingilia story mingi kwa Mahia tafadhali. Sawa? Mimi nakwambia tu vile kuko. Wakati Gor Mahia ilienda kucheza na mashemeji wao, ilikuwa inaitwa mashemeji derby.
Mashemeji dabi.
Lakini najua kwa nini nimemwambia hivyo, juu najua kwenye angedunga. So wakati huo alienda pale kwa stadium yeye mwenyewe, ilikuwa Nyayo.
Yeah, alienda nayo.
Akasema vizuri, ndio pia ujue nafuatilia sports zote, si eti nini. Ni vile umeniuliza kuhusu Chelsea na nini hizo sitambui sana.
Ati
So alisema vizuri ata make sure nimeongea na nani? Nimeongea na CS Ababu. Vile hii stadium itakuwa inajaa.
Itajaa na njia gani? Itajaa only if tunaweza jenga ma stadiums mob kwa kila county, ndio kuwe na saa zile kuna game. Juzi nimeona after story ikitokea ya wenye walichaguliwa kaki na Churchill nini maselebo walichaguliwa ati kwa
Kwa hiyo Talanta Hela.
Talanta Hela.
Talanta whatever.
Ehe.
Niliona kuna watu walitokea saizi za Busia wakituonyesha stadium nyingine, ukiangalia hivi unashindwa hii ni wapi, ni jela ama ni stadium, unaona?
True that.
Na watu wanacheza na talanta, talanta inalipa. Na saizi tunataka tusaidiwe na pesa za kutoka nje. Hizi pesa zinatoka wapi? Ni tax kutoka kwa kina Messi, akina Cristiano, akina nani, ndio zinakuja zinasaidia pia hizi nchi za Afrika.
Yeah, Kenya, yeah.
So kaa Kenya inaweza invest pia tutakuwa sawa economy wise.
Kwa of course. Tutakuwa tume
Tusiangalie tu nchi zingine. So ndio tujaze stadium vile Yanga imejaza hivyo. Ukiangalia vizuri wasanii wetu wanaenda kuimba wapi? Wanaenda kwa maclubs. Uwezi wapata wameenda kututumbuiza kwa field. Na ukiangalia huko nje Diamond ako na Simba, alafu Harmonize ndio Yanga.
Oh, so waende kwa ball. Yako na Yanga.
Hebu angalia. So hata si ifike wakati itakuja kuinuka ndio ikuwe hivyo, lazima tu streamline sport.
Amepangaje kufanya ikuwe pro?
Atatuambia in detail baadaye, anataka kuguzia.
Si ati unacheza kickboxing pekee, haufanyi hauchezi kickboxing alafu wewe ni
President.
Hiyo unataka nijibu saa hii ama unataka nijibu baadaye?
makanga.
Tupatie sneak preview.
Oh, kuna mahali nataka kuguzia hii country, hata mi wanga inanichanganya vile uchanganyikiwa pia unasema kuna vitu unasema ka Kiluhya
Kazakhstan.
Kazakhstan.
Kazakhstan. Hii country inafaa si kama presidents wa federations na pia ministry yetu ya sports inafaa itembelee hii country. Ina siri fulani nzito sana. Muay Thai World Championship ilichezwa na imani hao walichukua, na Muay Thai ni ya Thailand. Sawa? Wakachukua world number 1. Juzi boxing Afrika mzima kuna country ilitoboa hata from preliminary. Nao ndio walichukua tena number 1. Saa hii tena wako kwa rugby wamequalify. Hii country ina siri gani kwa sports? Lazima tutataka kujua. So inafaa tuitembelee ndio tuchukue ile kitabu wako nayo tuianze kuchambua.
Ndio tuanze kusoma inaenda aje.
We start reading that book.
Hapo ndio nilikuwa ya ladies nitajibu kwa kickboxing baadaye.
Ndio hiyo sasa.
That's true. And of course, umesikia also you the president Turkey World Kickboxing. We're going for a very short break, and when you come back, Otakid will be telling us what Kazakhstan and kickboxing and everything. Tunakutana hapa this for World Kickboxing Federation in a bit. Well. Now, let me welcome in. I have my very good friends. Finally, tumeleta Kevin Ochieng hapa. Kevin Ochieng is a top coach for mixed martial arts. At Dragon?
Dragon Fitness Arena.
Dragon Fitness Arena iko area gani?
Iko along Wanye Road.
Wanye.
Wanye Road, Dagoretti Corner.
Si ni hapa nyuma.
Iko tu hapa karibu.
Buda ndio maana nimecheka sasa amekama hapa amesweat. Walipiga shower before come show. So yo, Kevin Ochieng, of course, amemake Onyango amemake time, of course, from Dragon Mixed Martial Arts.
Onyango, yeah.
Hapa hivi Wanye, watu Wanye hapa mko mna watch. Mkikosa kuwatch by the way tunafunga gym yenu. Ya Kevin apeleke gym yetu Kakamega. And of course we have amekuja pamoja na president wa World Kickboxing Federation ya Kenya, Takid Masters. Takid Masters unamjua. Jina yake ya huko ya jina yake yenye kwa certificate yenye alipatiwa president ni Mr. Japheth ati ngoja. Adongo, yes. Adongo aka Takid Masters, na Takid anapenda apendi ya ID. Anapenda hii yake ya ukora ya kwenda. Karibu sana president, and of course very good my good friend Kevin.
Nashukuru.
But let me get into it. Kickboxing imefika wapi in Kenya? I mean, just in short, President, kickboxing hatuisikii. Kickboxing inafanya nini? Mnafanya iko wapi? Watu wanakutana wapi? Madem boy wapi? Nini inafanyika?
Ni swali nzuri sana umeuliza. Na ni mara mob sana umekuwa ukiuliza na umekuwa ukichimba zaidi na mupenda vile uchimba.
Na nikajibu.
Because last time niliwahi kuwa na wewe many years ago tukiwa vijana wadogo, uliniambiaga vile umenijua na kutoka unijue nimekuwa nikipush na ninafightia kickboxing sana, which is true.
Yes.
So kickboxing inaendelea kuinuka, lakini ni vile tu musema inafaa mkuwe na passion ya kitu kwanza before muangalie vitu vingine, ndio hiyo kitu itaenea zaidi.
True.
So kickboxing inafanywa na wanaume, wanawake, watoto kwa wasichana. So haina umri. Juu si huanza kufunza watu kutoka miaka 3.5 mpaka juu kabisa vile utaweza.
Yeah.
Alafu kickboxing ni mchezo wa mangumi, 50% na miguu 50%. So ni ile tu mtu amecheza dondi na baada amerudi akacheza hizi martial arts zingine kama taekwondo, karate, vitu kama hizo zote zinamixiwa ndani na kwa kickboxing. Alafu hapo kwa kickboxing kuna aina tofauti. Tuko na Muay Thai, Muay Thai inatoka Thailand. Alafu tuko na K1 pia, tuko na full contact inatoka America, tuko na zingine kama light contact ziko ndani ya hii full contact pia. Alafu tuko na hii ingine inaitwa semi contact. So nikizimention ama nikiziname zaidi hata wengi hawataelewa.
What itawapita, inawapita vitu.
So nikitry kutofautishia watu inakuwaga hivi. Kama watu washai watch movie za Van Damme, Van Damme alikuwa anacheza full contact kickboxing. Alafu tukirudi kwa Ong Bak, Ong Bak anacheza Muay Thai. Ndio maana unaona anatumia elbow strike, anatumia knee strike, anatumia kila part of the body. Sasa kuna tofauti. Vile niko hapa, wengi wamekuwa wakiniona nikiitwa National Competition Secretary, hiyo ndio ilikuwa post yangu, nikiwa ile pande ingine inaitwa Kenya Kickboxing Federation. Nao wako affiliated to a body, international body inatoka Italy inaitwa WAKO, World Association of Kickboxing Organization. Sasa hapa kwenye niko nilienda nikapandishwa cheo pande ingine nikachaguliwa huku, sasa inaitwa World Kickboxing Federation Kenya. So tuko na bodies tofauti, na tofauti yetu ni kuwa tunacheza michezo different hivi. Hao wanacheza ile inaitwa amateur pekee, Kenya Kickboxing Federation. Na mimi pande yangu ya World Kickboxing Federation Kenya tunacheza amateur, lakini tunaita undercard, na bado tunarudi tunacheza professional. Na mimi husema hivi, si eti kutetea pande yangu, na pia bado hata nikitetea ni sawa kama kiongozi. Pande yangu ni kuwa vijana, ikuwe ni mpira, ikuwe ni mchezo yoyote, mtu takaga akifanya akiwa amateur akuje hata ni professional, ndio baadaye hata akiretire anataka amepata amefaulu kwa njia inafaa. So sisi pande ya World Kickboxing Federation tuko na amateur na tuko na professional, lakini side ya Kenya Kickboxing Federation iko na only amateur, na bado vile wako na amateur wako na two styles, full contact na K1. Pande ya World Kickboxing Federation Kenya tuko na Muay Thai, tuko na MMA. MMA ni mixed martial arts, hata kama ni kupigana hapo chini kama sasa ile ya Adesanya, na bado tuko na McGregor, alafu tuko na huyu mbunge wa ni senator wa Uluyani, ile bullfight.
Adesanya. McGregor. Nani? Unataka kuniambia Khalwale anafanyanga mixed martial arts?
Bullfight inaitwa si eti mixed martial arts. Ile vile mnapigananga ng'ombe zinapigana pale, hata nyinyi mnapigana chini saa zingine.
Oh, unaita ng'ombe zote zinafanana, yaani unaita ng'ombe zote zinafanana mwa.
Sasa mimi nasema ni vizuri sana mi kama president wa kickboxing side za WKF niamue nipeleke pia huko kiasi, nadhani naweza kupata wachezaji wazuri sana wa mixed martial arts.
Ah, kumbe si umeanza na mimi. Unachelewa unaenda kwa nani huko kufanya? Ungeanza na mimi jana. But Kevin, when do you train? Wanye is just right here where our offices are. When do you train? Who do you train? How can they join? When can they come to the training? Because nataka watu wa Wanye, watu wa Lavington, sisi watu wa Lavington na watu wa Kawangware na watu wa Junction na Lavi tuende huko na Kilimani.
Okay. Okay, generally training zetu pale, let me say the kickboxing, like from 5 to 6, then 6, hiyo ni morning, 5 to 6, 6 to 7, 7 to 8, always have some good training.
Hiyo ni jioni. Morning.
That's now physical fitness. That we have weightlifting, everything and everything. Then from 8 going on up to around 4. Now there, anybody can book the classes. But now our general class we always have during weekends. That's where we find many people. You so yeah, they can come and
Kama weekends wako Na mtu anaweza kama aje? Mi ni mgeni Nairobi, mi ni mgeni Wanye, ama mi ni mgeni ku Junction Kilimani. Na join aje? Nakujaje kwa gym yako?
Kwa gym yangu generally
Najua naweza panda 4C ama ni 4W.
4W. So most of the time tunapatikana, tuseme tunapatikana social media. So my numbers are there. Bado tunatumia tu hiyo jina ya DRAGONFITNESSARENA. So most people wananipatanga pale.
Okay.
Yeah, so tuna connect, then we arrange on how we do our classes. Unaona? Yeah.
Kipngetich, karibu kwa show.
Yes. Yes.
Kipngetich, unajua kickboxing?
Ah, sijui.
Haujui? Sisi ndio una watch TV ndio ujue.
Ah, tunaosha watu wawili tu wana nini?
Wanakuongelesha kickboxing. Wewe unajua mchezo gani? Usiniambie kukula ugali na kuweka ugali kwa mdomo.
Ah, wacha nijibu hiyo swali kwanza.
Jibu swali basi.
Peter Cech bwana.
Aya, umesema ni Peter Cech.
Eh.
Nataka kuuliza maswali tano na ukipita yote nakupatia hii nguo. Uko tayari? Nataka uniambie true or false. Sawa?
Ehe.
Manny Pacquiao is a politician in Uganda. True or false?
Ehe.
Ehe, ni nini wewe?
Niambie.
Swali ya pili ni Mike Tyson is a weed farmer in Texas.
Ehe.
True or false?
True.
Umeijibu haraka. Rafael Nadal will play in the French Open tennis tournament. True or false?
False.
Ya mwisho. Gabriel Jesus was raised in informal settlements in Brazil known as favelas. True or false?
True.
Umesema unatoka wapi?
Kericho.
Kericho.
Yes.
Sasa Kericho, unaweza wewe ni mshindi wetu wa kwanza kwa hii show leo, Kipngetich. So tutachukua na
Yes, asante. Yes.
hey, sasa umesema
Asante sana. Eh?
asante, wacha utaongelesha, utaambiwa namna utakuja kuchukua zawadi yako. Thank you Kipngetich from Kericho. Kericho ni watu wangu wanapenda show zangu.
Eh.
Thank you so much for watching.
Ela.
Congratulations, utaambiwa venye utashinda wewe, usitulipue manini karibu naongea nini hapa. Taki, wacha tulete hiyo. Let's just get into it quickly. Taki, let's just what does it mean for you to be president of World Kickboxing in Kenya? What does it mean? What do I gain as a Kenyan, whether doing kickboxing or not?
Okay, this is a simple answer for you. What people gain with my leadership as the World Kickboxing Federation Kenya president is that number one thing, even if you're not a kickboxer, there's a way we would enroll some people.
Yeah.
Let me say there would be some scholarships with the Australian government that we'll be talking about. In fact, yesterday I was talking to the world president himself. We talked about there will be a World Cup for ladies next year, and that will be in Australia. So he was talking to me about how I could connect with our football federation so that we would chip in knowing on how they would maybe go camp there earlier enough and start training, because he's well known in their country, because he was a world champion for kickboxing also internationally.
Yeah. Yes.
So such things we were talking about. That's number one. Number two, to me as a president of World Kickboxing Federation Kenya, it's not only the gain for kickboxing, it's a gain for all combat sports. Because remember, I started with karate. It was known as Wonwado, then nowadays it's known as Tongin Won-Do. While I was at the age of 12, then I switched to Taekwondo, again now kickboxing. So it's like a family, it's a martial arts family in this nation. So to me, what I'm trying to do is to push on how all these federations of different kind of martial arts or combat sports would try and change their way of leading. Because let me tell you, I've been a fighter for long.
Yeah.
I've been a national fighter for Taekwondo team.
Yeah.
Then I know the pain that all these fighters go through.
Sure.
So what I would like to see is that a fighter should gain, and he should even make a way on how he could even put food on the table for the family.
Yeah.
Because most of these fighters, I heard you talking about the lioness.
Yeah.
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 You see, some of them still go to Gikomba to sell something. Some of them are mama bogas, you see.
Yes, they are working. They have always, yes.
So I would like to have a team that would lead this combat sports fraternity on how after training, there's something they're gaining from.
Yes.
After any championship, there's something they're gaining from. So that's my only way to chip in and to make sure that at least I brought in a different way of leadership in all combat sports. Then, not only combat sports, I always feel pain. It's always deeper for sure. Even the way Harambee Stars sometimes back went and slept on at an airport floor.
No, walikaa kwa airport na magari.
Yeah, all these things.
Anyway, they don't do that.
So me, I always talk about sports in general.
Yeah.
That's what I always do. Then another thing, I always go, since I was elected as the president, I do go to the grounds. In fact, me, I don't only live in the office. I go on the ground, then I see.
Unatembea kwa grassroots.
So like now I've visited Dragon already.
Dragon, nimejua.
I visited Kayole, I visited Korogocho. Now this week on Saturday, I'll be visiting Nakuru to go and see the clubs that want to affiliate with us.
Okay. Yes.
Then another thing, I'm giving the leadership space for all these players. If you're a player, if you're a coach, you can come and face me and talk to me, and you rectify me on what we can be using in the leadership to make everything move forward in a smooth way.
And I want to bring in, you mentioned about something, Kevin, unajua gym inakuanga na do. Hii kickboxing saa hii, okay, chairman, president anasema ataleta do. Does it feed you? This sport, has it fed you? I know you've done a lot of, whatever, karate, hiyo yote yote yote.
Yeah.
Kickboxing inakaa itakupatia ugali bana. Hii mwili haikujengwa na pillow peke yake bana.
Yeah. Okay, generally, what I can say, kickboxing is just, okay, let me just say it's an employment I have. Okay, if you start doing something like a kickboxing, like me now, there are many places where I do personal training. I train people kickboxing. So generally, at some point, not as even at some point, let me just say it has employed me. I do train very many people around this area. Yeah, even in my gym, I train people with boxing.
Yes.
Yeah, so it has just employed me. So doing, let me just say, if you are doing kickboxing, just take it as a passion. Yeah. Do that. Yeah.
My producer anasema tufanye demonstration, but wewe umeona uzito ya jamaa akikanyaga hapa chini bana, we will be lifted up bana tomorrow. But of course we'll do a demonstration a bit later because najua time pia imekimbia na president tumekuwa, I think have like 4 or 5 minutes before the show ends. President, you said you'll be moving around, of course, all those clubs in the country to see if they can affiliate to create a solid, najua unatafuta na a solid foundation that you can even take to the world boxing, wajue wenyewe uko na watu nyuma yako, isikuwe tu ni wewe peke yako. How can now these federations access you? Like watakupata uko social media, uko na ofisi, as in usikuwa unatembea na briefcase, ofisi kama ofisi zingine zenye hatuwezi taja hapa because tuko na marafiki huko.
Haufai kuzitaja. Hata tulikatazwa na CS, alituambia vizuri hataki hizi federation za nini, briefcase.
Ati mtu
Yeah, hataki hivyo. So sisi hatuko hivyo. Na sasa ndio niko na miezi 4 kwa ofisi na try kupush on nione vile itakuwa. So kutupata kama ni kwa YouTube unatupata kwa World Kickboxing Federation Kenya YouTube. World Kickboxing Federation Kenya, hiyo ni YouTube. Alafu kwa Facebook tunapatikana kwa World Kickboxing Federation Kenya Official. Facebook, World Kickboxing Federation Kenya Official. Then pia kunipata, ukitaka kunipata pia bado kujua zaidi unaweza kuja kwa Takid Master Kenya. Takid Master Kenya YouTube pia utanipata, na hapo pia utapata namba zangu ziko pale. So tuko kwa hizo kwa saizi, na after miezi kadhaa pia utapata tutakuwa kwa platforms mingi. Hata utakuwa unatupata kwa Look Up TV pia, unatusearch pale unatupata tu hapo ndani, tukiendelea na kila kitu na mambo itakuwa poa kwa labda.
Yes. And of course na Dragon MMA Club iko social media, mnapatikana aje? Siku hizi watu wanafanya tu social media. And in fact kickboxing inafaa unawekea watu tu mahali TV unasema inua mkono juu, wanainua mkono juu wakiwa kwa room yao. Juu sasa wataki kuenda wanye, pengine mvua inanyesha, watakupata aje kwa social wapi?
Inakuwa ngumu. Yeah. Okay. Pia kwa social media, like kwa Instagram na watanipata na hiyo jina Dragon Fitness Arena, TikTok Dragon Fitness Arena, YouTube still the same Dragon Fitness Arena.
Yes. Yes. Dragon Fitness Arena.
Yeah. And all my numbers is in all those platforms.
And of course you do consultation, you can assist them, and you can even plan a personalized one or a public one.
Yeah. Yeah.
Na President, umesema utapatia Look Up TV kazi ya kukuwa official TV partner wa World Kickboxing Federation Kenya. Jitoe kwa hii shida saa hii. Jitoe, jitoe ama nikuje nilete hii kitu karibu.
Niko sawa. Niko sawa, niko sawa, tuko sawa kusukuma kwa njia yote.
Yes.
Juu mimi najua vizuri platform na kuwa partners kwa vitu ni rahisi, cause kama saizi nilikuwa nimesahau kusema tarehe 24 hii June.
A partner.
June ni next month, ni next month.
June. Tunaingia next month ndio June.
June tarehe 24 tuko na semina kubwa itakuwa national, ambapo tungeomba pia Look Up TV pia ikuje pale, at least ikave hii story ijue ni aje.
We'll be happy.
So vitu kama hivi vyote pia tunaweza taka tuendeleshe pamoja. Yeah, cause media is power.
Haina shida. That is it. Of course we will make sure hiyo inafanyika kabisa kabisa. Uliona huyo goalkeeper?
Nilimuona lakini nilimuonea kwa mbali.
Oh, ndio huyo. Kevo, niambie ni kipa mgani? Wewe si wa football.
Football sana.
Oh.
Watu wa vita wanakuwaga hivyo. Watu wengi wa vita hawatchingi ball.
Oh, wewe ni wa netball.
Nilikuwa nimependa volleyball sana.
Okay.
Yeah.
Taki hapo najua pia uko nje.
Watu wa combat sports wengi wapatai kwa bola.
Watu wa martial arts.
I don't know the reason.
Ni sawa, wako kwa gym.
Unapata kwa athletics na vitu zingine.
Yeah, na football, yeah.
Yeah, ukiniuliza kuhusu sprinters, marathoners nitakujibu hizo vitu zote.
Mm.
Yeah, exactly. You're right. Very true indeed. The president of World Kickboxing Kenya Federation, Takid Masters, ukimpenda Japheth. Thank you very much for making time. Na muende kickboxing, by the way, it is a big sport. Kina Adesanya, I mean, from just, I know there are different things, kina, as in it has all those variations. Venye amesema, but that means nimeambiwa leo, it pays. Adesanya anasikia event kaya alikula karibu sijui two, ilikuwa ni 5 billion ama 10 billion.
Yes, alipata hiyo 5 billion.
Exactly.
Yes.
It's some serious.
From Nigeria.
Yeah, Oga. Na sasa Oga wakuja hapa watupige kwa tena tena watupige huku nje.
Mm.
So we have, kuna Waluya Kakamega huko mwanzo kucheza kickboxing, tafadhali msaidieni. Kevin mbona nasahau? Onyango, Kevin Onyango from Dragon MMA, ama Dragon Fitness Arena.
Onyango, yeah.
Dragon Fitness Arena on all social media platforms.
Fitness arena.
Wako based in Wanye. They can give you personalized training and of course consultation in terms of how you can get into kickboxing. Takid Masters ni mtu namjua everywhere. Tafadhalini, that's a sport that is incoming. Tumejaa kwa football. Nasikia kuna kola wa mwisho. Karisa, habari yako?
Nzuri sana.
Unapiga simu kutoka wapi?
Thogoto Kikuyu.
Soweto. Najua sasa hivi umejifunika blanketi mbili, kama hauna mtu karibu na wewe, najua ni moto. Baada ya mtu uko na moto.
Na ni moto tu.
Sawa ndugu yangu. Niambie. Hiyo picha uliona ni nani huyo?
Eh, Picha check.
Peter Cech.
Eh,
Nataka ujibu maswali yangu kama nne nione kama unaweza shinda kitu yoyote leo.
eh.
Tiger Woods is married to a Brazilian singer. True or false?
False.
The World Rally Championship will be held in Kenya in July. True or false?
True.
Chief Justice Martha Koome plays golf. True or false?
True.
Umesema kwani wewe ni lawyer?
True. Nasikizaga show.
Romelu Lukaku has roots from the Democratic Republic of Congo. True or false?
False.
Kenya, Uganda, Tanzania, and South Sudan will host the 2027 Africa Cup of Nations. True or false?
True.
Michel Platini is a FIFA official. True or false?
Ni false.
Umesema unaitwa nani?
Karis kutoka Thogoto.
Karis, umeni
Hiyo AFCON iko maybe.
Karis sasa Karis juu umeng'ang'ana, unajua umeanguka maswali mbili.
Nimejaribu.
Nitakupatia hoodie sababu umejaribu.
Yeah. Thank you.
Thank you so much, Karis. And of course, thank you everyone for watching this show.
Haya.
Thank you to the entire team that we have here at Look Up TV, the gallery, my producer and my directors, the floor managers here, wote sijajua majina yao yote, kuna majina imenitoka. Forgive me, ni vitu mingi ziko hapa kwa kichwa. But the entire management and of course the entire Look Up fraternity, and also to our guests and the World Kickboxing Federation in the country, we appreciate you. God bless. Take care. See you next Monday.
But just.